Karibu, hii ni Elikunda TV. Tafadhali subscribe YouTube ili uweze kuwa kwanza kupata kila habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Magufuli amemteua Mheshimiwa Dr. Godwin Leis Molel, mbunge wa Siha, kuwa naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Dr. Mollel anachukua nafasi ya Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni, ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Baada ya uteuzi huo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ameandika kama ifuatavyo, na hapa namnukuu: Asante Mheshimiwa Faustin Ndugulile kwa utumishi wako na ushirikiano mkubwa ulionipatia katika kusimamia sekta hii ya afya. Kila la heri katika kuwatumikia wana Kigamboni. Hongera Dr. Mollel, karibu na ahidi kukupa ushirikiano katika kutekeleza majukumu yako.
Haya ndiyo majibu ya Ndugulile baada ya kutenguliwa kwa uteuzi wake. Ameandika kwa kusema, nimepokea maamuzi ya Mheshimiwa Rais kwa unyenyekevu mkubwa. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani yake kwangu kwa kunipa fursa ya kuhudumu katika serikali yake. Nawashukuru sana Ummy Mwalimu, watendaji, watumishi wote katika sekta ya afya kwa ushirikiano walionipatia. Mafanikio ya sekta ni makubwa sana na ni ya kujivunia. Nafarijika kuwa sehemu ya mafanikio haya. Tuendelee kuongeza bidii kufikia malengo makubwa zaidi. Namtakia kila la heri naibu waziri ajaye Dkt. Mollel na nitampatia ushirikiano wote.
La pili ambalo nataka nilitolee ufafanuzi, maski za vitambaa havizuii virusi wala bakteria, havimkingi mtu kupata virusi vya korona. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana na aina ya maski ambazo tunazozitumia. Kuna maski ambazo ni surgical mask na N95 ndio zimethibitishwa pasipo shaka kwamba zinaweza zikazuia virusi au kumkinga mtu.
Asante sana kwa taarifa hiyo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kwa taarifa sahihi kuhusu ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona au uonapo mtu mwenye dalili za ugonjwa huu, piga simu nambari 0800 110 124 au 0800 110 125 au 0800 110 037. Huduma hii inatolewa bila malipo kwa mitandao yote. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.